Wachimbaji wadogo wa dhahabu wanaofanya shughuli zao kwenye mgodi wa Halawa namba 4 wametakiwa kufanya shughuli zao kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu ili kuepuka migogoro ambayo imekuwa ikijitokeza mgodini hapo. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Bariadi Lucas Mayala akiwa mgodini hapo ambapo amefika kusikiliza na kutafuta ufumbuzi wa chanzo cha mgogoro huo.
Kwa niwaombe sana mzingatie taratibu na sheria zote ambazo zinasemwa na maafisa wetu wa madini. Hatupo kwa ajili ya kuonea mtu, isipokuwa tupo kwa ajili ya kusimamia sheria na kufata utaratibu. Lengo letu sisi kama halmashauri ni ninyi muweze kupata manufaa makubwa. Sisi tunawathamini mno wachimbaji.
Akizungumza kwa niaba ya afisa madini mkazi mkoa wa Simiyu, mjiolojia kutoka ofisi ya madini mkoa wa Simiyu Lucas Mwaluko akawataka wachimbaji wadogo kufuata taratibu wakiwa mgodini hapo.
Kama migogoro inahusu mambo ya madini na mambo ya uchimbaji, sawa? Kama migogoro watu wamepigana huko Matanda wamepigana, ni masuala mengine sasa. Sisi tunaelewana? Au watu sio wamekopeshana wametapeliana nje ya huku, hiyo haihusiani na madini. Migogoro yote ya kichimbaji, sawa? Umeshushiwa rola lako, sio umekataziwa kupuliziwa felo na utaratibu ulishawekwa, sio umefanya nini. Migogoro yote inahusu kichimbaji, mtaanzia hapo. Ukiona hapa mtendewi haki, ofisi ya madini. Na uzuri nakumbuka mara mwisho hapa RMO alikuja akaacha namba.
Diwani wa kata Nkindwabiye Safari Himbo akaeleza kuhusu mgogoro huo, huku afisa mtendaji wa kata hiyo Shenye Elias akifafanua mambo yaliyosababisha mgogoro mgodini hapo.
Sababu mimi nimekuwa nikipata taarifa, ukipata taarifa ya upande wa manager wanakueleza mabaya ya mwenye shamba. Ukipata taarifa ya watu wa mwenye shamba wanakueleza madhaifu ya manager. Kwa hiyo nimetia nguvu kidogo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili uje na wewe ujionee. Bahati nzuri nimekuja na afisa madini hapa, tuangalie wote kwa pamoja kero za wachimbaji hawa.
Kulikuwa na shida ya wizi wa viroba, kulikuwa na manyanyaso ya viongozi dhidi ya wachimbaji, kulikuwa na kudhulumiwa fedha. Wapo walinunua mawe wakadhulumiwa fedha yao na walinzi.
Naye mwenyekiti wa kijiji hicho pamoja na mmoja wa wachimbaji wa mgodini hapo wakaeleza kero ambazo zimekuwa zikisababisha migogoro mgodini hapo.
Amesulubiwa mchimbaji mponjaji, amechukua kajiwe kwenye mkono, anaenda kwenye maduramu kwenda kupiga chabo. Mlinzi akamkamata na kumpiga sehemu zote za miguu mpaka akazidiwa.
Kama mlinzi ni mwizi, mimi ninaye komana na boya linanirudisha ndani na komanaro. Nikibeba kokoto nikaenda na mimi nikiitwa mwizi, mimi si mimi ndo nitapigwa? Kwa nini wao wasipigwe? Cha kwanza, hatuna imani na walinzi wote. Na kwa lugha nyepesi, sisi wachimbaji tumewachoka, hatuwataki mgodi huu, hatuhitaji walinzi wote.
Kutoka kwenye mgodi wa Halawa ulioko wilayani Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.